Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, leo inshallah tutaingia tuko katika tafsiri ya Qur'an ya Sura Ar-Rum. Leo inshallah tutaingia katika aya ya 41. Aya ya 41, ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. Aya hii hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mkarimu mno, rahim biibadihi, la yatrukuhum dallin, hawachi waja wake, hawachi kupotea, au ghafilin, au wenye kughafilika. Innahu yazila anhum athar ash-shubah washukuk. Allah Subhanahu wa Ta'ala anapenda sana kuondolea athari ya shubha na mashakil. Allah Subhanahu wa Ta'ala anawapenda sana waja wake, anawatakia jambo la kheri. Lakini hapa kabla ya kuingia katika aya hii, Sheikh Abdullah hayupo fani yake ya hapa itakuja suala mara kwa mara, watu wabaya wanapenda kuwatia mazonge watu wazuri, na ndiyo kawaida siku zote tangu watoto wa Nabii Adam mpaka mahala tulipofikia mpaka siku ya Kiyama, ili jambo lipo. Wazuri wapo na wabaya wapo, lakini wabaya zaidi. Na wabaya siku zote wanapenda kujenga hoja, wanapenda kujenga hoja daiman ili wapundue wale watu wazuri. Hapa inakuja kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ni mwenye uwezo wa kila kitu, halafu akapita njia kama hii ya waja wake anawapenda, lakini kwa nini asiwaachie, asiwaongoze moja kwa moja ikawa wanafanya kheri? Sijui unafahamika. Hii ndiyo fikra na ndiyo silaha kubwa sana ya watu wabaya. Na siku zote watu wabaya huwa wanatafuta kitu kile kile kibaya ndio wanaijengea hoja, lakini hoja hizo wanazozijenga kusema kweli haitawasaidia kitu mbele ya wataalamu wasomi na wenye ikhlas. Siku zetu tunasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, binadamu alipomuumba akampa mutlaq alhurriya, kampa uhuru moja kwa moja, na khilafa akamuongoza njia mbili, wahadainahu najdain, tukamuongoza na njia mbili na khiari. Allah subhanahu wa ta'ala kampa mja huyu khiari ambaye viumbe vingi sana hawakupewa madaraka hiyo, isipokuwa Bani Adam na majini. Na hii kusema kweli ni jambo neema kubwa sana hiyo, lakini watu hawajui neema, uzito au uzuri wa neema hii hawafahamu. Wajua kila kitu, hakuna kitu kizuri kama uhuru. Sheikh Ramadhan, sogea kidogo, napenda kumuona uso kwa uso. Sheikh Ramadhan, nafahamika uhuru ina thamani, haina thamani? Uhuru, watu wanapoteza damu, wanamwaga damu kwa ajili ya kupata uhuru ulimwengu mzima. Hebu tazama watu wa Falastini leo, nini kinachowapelekea kufanya vile? Wanapoteza nchi yao, wanapoteza watoto wao, wanapoteza wake zao, wanapoteza nafsi zao kwa kutaka nini? Uhuru. Uhuru ni kitu thamini sana. Uhuru tunapewa sisi binadamu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na halafu uhuru huu tunaichezea, tunajengea hoja ya kufanya mabaya. Baada ya uhuru huu kutumia ukafanya mazuri kwa maslahi ya nafsi yako wewe mwenyewe, unakwenda kujipeleka pahala pabaya. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kukupa uhuru kakuongoza, kakuwekea njia mbili wazi kabisa, kitu kizuri na kitu kibaya. Ndiyo maana ya hapa, ndiyo maana ya hapa, inna Allah Ta'ala karim. Allah Subhanahu wa Ta'ala ni karimu mno, karimu sana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu kutupa uhuru, kutupa khiari na katupa akili, katukamilishia kila kitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni mkarimu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na halafu hatutakii sisi twende pahali pabaya, anatutakia twende pahali pazuri. Tukienda pahali pazuri atatulipa mazuri, na hakutuwekea ugumu wa kutafuta mazuri hata kidogo, hakuna ugumu, isipokuwa kutafuta mazuri ni ustaarabu hali ya juu na usalama katika maisha yako duniani na akhera. Ajaribu mtu kuiuliza akili yake. Ukitazama, chukua mfano mmoja tu, kama hapa sisi wako wengine wanaamka saa 9, wako wengine wanaamka saa 10, wako wengine wanafanya ibada za usiku, wanakwenda kutawadha ile udhu, ile udhu hasa yanaondoa maradhi mengi sana katika mwili wa binadamu, inampa uchangamfu, na unatoka nyumbani kwako unakuja, mnakutana, mnafanya ibada pamoja, raha iliyoje hii! Watakaofananisha na watu ambao mpaka sasa hivi hawajaamka wala hajulikani ataamka saa ngapi, na ukitazama hawana utulivu katika nyoyo zao. Yoyote ambaye haikushikana na ibada, hana utulivu, hana raha katika moyo wake. Tofauti laiti kama kuna njia ikachukuliwa mambo yote katika mwili wa binadamu, yale mambo ambayo yaliyokuwa yanamletea matatizo kuhusu habari ya kuacha sala kama hii alfajiri, na huyu ambayo anaifanya ibada kama nilivyozungumza, wakawekwa pahali pamoja, halafu wakaletwa wataalamu wasome, utakuta farka kubwa sana. Wale watatamani iwe kama hao. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala, ukarimu alionayo ni kubwa mno, haifanani na ukarimu aina yoyote. Allah subhanahu wa ta'ala anataka kuondolea waja wake shubha na shukuk, mashaka. Allah subhanahu wa ta'ala anawapendelea wasiingie kwenye shaka, waingie kitu kwenye uhakika, waingie mahala pa usalama. Idh kathiran ma tutrahu السؤالات عن بعض الظواهر في الكون، لماذا فعل الله كذا ولماذا فعل كذا. Masuala mambo mengi, masuala mengi sana yanajitokeza kwa watu wa kawaida au wataalamu walioko upande wa kushoto. Kwa nini Mwenyezi Mungu kafanya hivi? Kwa nini Mwenyezi Mungu kafanya hivi? Kwa nini kaeka jua? Kwa nini mwezi? Kwa nini sayari? Kwa nini? Kwa nini? Mambo mengi yanakuja maswali kama haya. Fahuwa yubayyin lahum kitabahu. Allah subhanahu wa ta'ala, yale masuali na mashaka shaka yale Allah subhanahu wa ta'ala kawabainishia dhahir, wasiingie kwenye mashaka. Mtaalamu yoyote anayeshikana na kitabu hichi Qur'an, inamuondokea mashakili yote ambayo inampeleka pahala pabaya. Hii ni moja katika mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake. Asije mtu akaingia shaka mahala, kila kitu Allah subhanahu wa ta'ala akakiweka wazi, ili shaka usiwe nayo, uishi mahala pa usalama. Wajua hii shukuk hizi nani maradhi, wajua shukuk ni maradhi makubwa tena. Nikupeni kisa kimoja iliwahi kutokea hapa Oman. Kuna mtu mmoja anaumwa sana upande wa mgongo, inatambaa sehemu fulani. Kenda hospitali, kila hospitali anapokwenda, naye ana uwezo, kila anapokwenda anapimwa, haonekani na kitu, mpaka kasafirishwa nje. Maumivu makubwa aliyonayo, hana kitu. Basi baada ya muda kapambana na daktari moja Msudani, yeye mtaalamu Upande huku na upande huku. Mtaalamu wa nafsi na mtaalamu ni dokta hasa. Akasema kila akimchunguza mzima, timu wote mzima. Akasema hebu nipeni malafu zake hizi, mafaili yale ya halafu nipeni kiasi muda mwezi mzima niipitie, siwezi kupitia kwa ghafla mara moja. Inaonyesha kama huyu ni mtu mzito, si mtu wa bas akapitia akapitia. Na yule katika ugonjwa wake anasema, bwana, mimi nimetiwa misumari huku, ile sehemu anayopata maumivu pale. Na misumari imetiwa vipi? Iko mambo nyingine ya sihri wanatiwa watu, mambo ya sihri. Sihri hii tusikatae sihri, sihri ipo. Basi maumivu makubwa sana. Baada ya kumpima hakuona kitu, akapitia zile mulafu zote zile, akamwita akamwambia, hebu una shaka gani wewe katika? Ambia mimi nahisi bwana kama natiwa misumari sehemu. Akaambia, ama hivi unavyohisi ni sahihi kabisa. Kwa hivyo mimi nitakufanyia operation ya kutoa hii msumari. Akafurahi sana yule, akampeleka theater, akampasua, hamna msumari, hamna chochote, akampasua, halafu akamshona, akatafuta misumari, akaambia, unaona hii misumari hii ndio inatoka hapa. Basi kuanzia wakati ule hana tena maumivu.
Mawazo ishaondoka, yale mawazo kwamba na msumari ishaondoka.
Sasa yule dokta akaambia, tahadharini siri hii kuja kumweleza, musije mkamweleza kabisa hili swala siri. Lakini bwana hatari hili swala. Akakaa akaishi kwa usalama muda mrefu sana, ikaja ikatoka ile siri, ikarudi vile vile. Yafahamu? Sasa kuna maradhi wakati mwingine yanakuja ndani ya nyoyo za watu. Hata hii dini tunaiona, tunasali sisi, lakini ikiwa hukufatiliza dawa hasa ya uhakika haiondoki wasiwasi. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala maradhi haya anatupenda sana kutuondolea wasiwasi na shukuku. Jua linakaje, mwezi nakaje, sisi tunaishi vipi, maisha yetu vipi? Nafahamika hayapo. Allah subhanahu wa ta'ala anataka haya maradhi haya, Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kutupa uhuru sisi ya mambo yote, katupa mutlaq al-hurriya, Hakutuachilia tu moja kwa moja na uhuru wetu, hapana, katuwekee kila kitu wazi, ndiyo akatupa hiki kitabu. Munisikilize vizuri, baada hatujaingia kwenye dhahara alfasadu fil barri wal bahr, hajaingia bado. Sasa hizi shukuk zote Mwenyezi Mungu anataka atuondolee na tukae mahala palipokuwa hamna shaka. Lakini sisi bana hatufatilizi Qur'an, na laiti kama tunafatiliza Qur'an ilivyo, wallahi sisi twende kuwa kitu kimoja, hatuna shaka wala hatuna ikhtilafu. Huyu Bawi, huyu Maliki, huyu Hanafi, huyu Shafi'i, Hanbali, huyu ndio hakuna haya kama tunafuata kitabu hichi sawa sawa. Hizi shukuki, shaka shaka hizi ni moja katika jamii ya shaka shaka, kukhtilifiana Waislamu. Laiti kama si shaka hii inafanya kazi, tusende sisi ikhtilifiana ikhtilafu hiyo, na haijafika pale ikafikia pale na ikawa basi. Hapana, huyu anamsubu huyu, huyu anamtukana huyu, huyu anamlaani huyu, huyu anamkafirisha huyu. Hizi zote ni shukuk hizi. Allah subhanahu wa ta'ala anatutaka tuondoke kabisa katika nyoyo zetu, tuwe kitu kimoja. Na kwa hivyo fahuwa yubayinu lahum fi kitabihi, Allah subhanahu wa ta'ala anawabainishia katika kitabu chake, naye ni Qur'an, ma yazilu tilka alhira, inaondoa mtu hajijui, yani hira, mutahayyir. Kama unakwenda mahala kwenye pori kabisa au kwenye katikati ya bahari, ikawa una hira, hujui pa kwenda wapi. Sasa hivi mimi niko wapi? Mji wangu au mahala ninapoishi upande wa mashariki au maghrib au wapi? Na ukienda porini ni hali kadhalika, ni hivyo, natahayyar, hujui maanake kwenu ni wapi. Hii ndio hira, na hira ni kitu kibaya sana, na mtu akiwa na hira inaleta huzuni kubwa sana. Sasa hii hira inayopigia mfano ikiwa huko katika bahari au kwa bara ni nyepesi zaidi kuliko hira tulionayo sisi hapa sasa hivi.
Kweli kabisa, kweli
Tuko katika hira kubwa sana.
ughafala mkubwa.
Huyu anakunja mkono wakati wa kusali, huyu ananyosha mkono, huyu anasema amini, huyu anasema hivi. Hira, shukuk. Allah subhanahu wa ta'ala yote haya anatupenda, lakini zile njia ya kutuelekeza Allah subhanahu wa ta'ala naye ni Qur'an, tumeweka upande, tumesahau ile Qur'an. Na Allah subhanahu wa ta'ala akaiteremsha hii Qur'ani kwa ajili ya kuondoa hizi shukuk na shubha na hira. Wayujib an tilka sualat, na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anazijibu hizi suala zote ambayo inayokuletea mashkil wewe. Jua linakaaje? Mwezi inakaaje? Nyota zinakaaje? Bahari ni vipi? Kwa nini ikajaa na ikapungua? Yote hii Allah Subhanahu wa Ta'ala anazijibu ndani ya Qur'an. Fatiliza, tukitoka huku vile vile kuna majibu vile vile. Kwa nini huyu anasali hivi? Kwa nini huyu anaatakidi hivi? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Zote hizi ukifuata kitabu hichi kinaondoka na watu wanakuwa kitu kimoja. Mimma ya'lamuhu Allah Ta'ala anna al-fasada sayantashir. Huku tunatoka huku tunakuja pahala pengine. Tuwe makini katika kusikiliza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua kama ufisadi itaenea duniani. Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua kama ufisadi itaenea katika dunia. Wa ya'umu albilad walibad, itaenea kwa watu na itaenea katika miji. Watu watakuwa na ufisadi na nchi itakuwa na ufisadi. Anajua Allah Subhanahu wa Ta'ala, anafahamu hayo. Wayakunu fil barri wal bahr, na hii ufisadi hii itakuwa katika mahala pakavu mpaka baharini. Wataishi watu hata baharini, wanasafiri, wanakwenda sehemu mbalimbali. Sasa hivi wanajenga vipando hizi za meli au manwari au ita jina unaitaka wewe mwenyewe. Lakini kuna watu wanaishi humu maisha, na ukiingia humu hata kutoka hutaki kutoka, maana yake kila kitu kinapatikana. Mabaa inapatikana humu, maduka inapatikana humu, biashara inapatikana humu, maisha yote yumo humu, hutaki. Kweli si kweli? Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua kama ufisadi itaenea ndani ya nafsi za watu, ndani ya nchi yao, pahala pakavu na pahala pa bahari. Anajua Allah. Tuko makini, tuko katika aya mpya ya 41. Dhahara nini? Jalizeni dhahara, semeni kwa umoja. Dhahara alfasadu fi albarri walbahr. Anajua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukitizama, ukiangalia kitabu hiki cha muujiza kubwa sana, na jinsi ilivyodhihiri ufisadi na ikienea, utafikiri aya hii imeshuka leo. Utafikiri kama aya hii imeshuka leo. Hebu tufanye uchunguzi. Nenda mahala popote sasa hivi kama hutapambana na ufisadi. Katika familia utakuta kuna ufisadi mkubwa wa hatari, na kila ukitaka wewe kuinyosha utapata matatizo makubwa sana. Maanake utatuhumiwa tuhuma kubwa ambayo hata haingia akilini. Ukienda kwenye jumuiya ukienda kwenye jumuiya wakati mwingine utakuta imetengenezwa jumuiya hiyo na watu wacha Mungu na watu lakini fisadi itaingia na watu watafarikiana na watu watakhasmiana.
Hebu fanya uchunguzi wewe. Na halafu uharibifu wa fisadi huwezi kumdhania. Dhahiri yake ni mzuri, batini yake ni ufisadi. Aqallu ma tara, mtu aliyekuwa moyo ndani yake, siri katika moyo wake ni ikhlasi na dhahir ni ikhlasi adimu sana. Utakuta mtu anaishi kiujanja ujanja, ikiwa hakutia haramu katika tumbo yake hana raha, lazima tufanye ufisadi. Ukimchukua mtu njoo tufanye biashara, mnajenga biashara yenu kimakubaliano kiuislamu, tazama, hachukui raundi, lazima ataleta ufisadi, atadai haki ambayo ya uharamu. Ikiwa hajapata ila haramu, anahangaika mtu, anahangaika, maana yake anahangaika. Ikiwa hajatia haramu ndani ya tumbo yake, basi aja akishatia haramu bwana anatulia. Ufisadi huo. Umlipe kiasi unavyomlipa hatosheki. Tamaa tupu, ikiwa hakufanya khiana hana raha. Kwenye kampuni wewe umlipe mshahara mzuri ya kumtosheleza maisha yake, kula yake, maskani yake, usafiri wake, kila kitu chake unamtimizia. Basi ikiwa hakufanya khiana hana raha. Serikalini, serikali inaweza ikakutimizia kila kitu, ikakupa nyumba ya kukaa, ikakupa usafiri, ikakupa nini ile ziada ya kazi inaitwa nini, ikakupa na posho, marupurupu, ikakuwekea akiba katika maisha yako. Lakini yote yale huyaoni. Ikiwa huko chini, basi raha una fisadi. Dhahara alfasadu fi albarri walbahr, ufisadi imedhihiri kila mahala, hakuna familia inayosalimika, hakuna usalama, lazima tu ufisadi itaingia. Wewe utajenga familia yako kunafahamu kwa nia safi na ikhlasi na nini na kila kitu, atatokea mtoto mmoja tu atafanya ufisadi mpaka familia mzima hawasikilizani. Na mtu yoyote ambaye katika familia akifanya ufisadi, watu wote watamuunga mkono. Jamani, haya naizungumza kweli au si kweli? Watu wote watamuunga, hata yule Saleh, yule Saleh hasa atamwogopa na ataanza kujisogeza huku na huku. Hayumo kwenye ufisadi yeye, lakini hasimami kidete kwa kupiga vita ile ufisadi. Lazima atalainika na atakuwa hayuko huku wala huku. Yeye anajiona hayuko kwenye ufisadi, lakini yeye anachangia ufisadi. Hajijui yeye kama anachangia ufisadi. Wama sababu? Nini sababu ya ufisadi? Ni kitu gani sasa?
Hata tukafungua milango tukaiacha ufisadi inaingia? Nini sababu yake? Wama naw'u, na aina gani hii ufisadi? Hii ufisadi ni aina gani hasa? Maanake ufisadi sababu yake ni nini na aina gani? Ahuwa naw'un wahid au anwa'? Hii ufisadi ni namna moja tu au kuna ufisadi namna nyingi sana? Hii ufisadi, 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 au namna moja tu? Au anwaa mukhtalifa, au kuna nawa mbali mbali, namna mbali mbali. Wama mawqifu almu'minin, nini msimamo wa watu waliokuwa na imani ikienea ufisadi kila mahala, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dhahara alfasadu fil barri wal bahr. Ikiwa haya ninayoeleza haya, ikiwa inafika hivyo, naeleza kwa mukhtasar, maanake nikianza kueleza namna ya ufisadi itachukua muda. Alhuru takfihi alishara, Mungu anamtushika kwa ishara tu, na fisadi hakuna mtu asiyojua, shafahamika. Wama mawqifu almu'minin, nini msimamo wa mu'minin? Mtu mu'min hasa hapendi mambo ya ufisadi, yeye anataka nini? Mawqif yao, msimamo wao, maelekezo yao. Hal yattabi'una tariqa alfasad? Je, na wao ikishaenea ile ufisadi kila mahala, na wao jibaga wanafuata wafuata ile ufisadi, waingie katika kuchangia ufisadi. Wayusharikuna almufsidin, washirikiana na watu ambayo wenye kuleta ufisadi. Wayusharikuna almufsidina, washirikiana na watu ambayo wanaileta ufisadi, fi fisadihim, katika upotovu wao. Mumin sasa ishaenea ufisadi kila mahali, naye ashiriki. Hata yajrifum hadha sail aljarif, mpaka waburutwe na wao na maji makubwa inayopita kwenye mito. Manake huo mumin ina fisadi inapita na yeye anaingia na inamkumba, inamzoa naye.
Imkumbe.
Je, wafanye hivyo? Yanaluhum hadha alwaba almuntashir, watapatwa na wao hii maradhi ambayo iliyoenea kila mahala, nayo ufisadi. Muuminin wafanye hivyo mpaka wapatwe na maradhi haya ya ufisadi. Au ladaihim ilaj, au wana dawa ya kualiji fasadi. Maana wao waingie na wao muuminin katika hii ufisadi na wachukuliwe, au Au wana dawa? Au wanaye dawa ya kuitibu hiyo fisadi? Nani hawa? Ha? Muuminin. Maanake hatusemi sisi muslimin, tunasema muuminin. Muuminin bila shaka tushawajua, au sio? Hao muuminin wanaishi ndani ya
Ndani ya fisadi.
fasad, na wanaona hao na fasad wanaifanya nani? Muslimin, na wengine waliokuwa si Waislamu. Maana tujue mumin ni nani na muslim ni nani. Hii tufahamu muslim ni nani na mumin ni nani. Hapa mazungumzo ya muuminin. Je, wao wataingia? Maana wale Waislamu wale wanaingia na neno la Uislamu, unafahamu Muislamu akiingia ndani ya maasi huwezi kumvua na kalima ya Uislamu, huwezi kumvua. Kama mathalan Muislamu analewa, huwezi kumtoa katika Uislamu, lakini unamtoa kwenye mu'min mpaka ulevi ahalalishe. Akihalalisha ule ulevi, basi ameshavua Uislamu.
Mwenyewe.
Lakini akiamini kama huu ulevi ni haramu, yeye anajua kama ni haramu, lakini analewa, bado
Ni Muislamu.
ni Muislamu. Sisi tunaizungumzia, hatuzungumzii madhahibi nyingine zilizokuwa kando. Sisi tunazungumzia madhahibi iliyokuwa karibu, Ahli Sunna na Maibadhi. Hao wote wanakubaliana kama mtu akirtakib maasiya bado Uislamu nayo, tofauti na inataka hii mada refu, na inshallah tafungulia Mwenyezi Mungu akitupa umri na nafasi, inshallah tutaeleza, lakini tutosheke na haya machache tunayozungumzia. Hal yattabi'una tariq alfasad? Ikiumu alfasad, je, hao mu'minin? Maana ufisadi inatokana kama tulivyosema kutoka kwa watu Waislamu na waliokuwa sio Waislamu. Mtu akifanya ufisidifu, mazali ile ufisidifu hajahalalisha, bado Muislamu. Nafahamika? Wayusharikuna almufsidin fi fasadihim, au awashirikiana na mufsidin katika ufisidifu wao, hata yajrifahum السيل الجارف. Am lahum ilaj, au wana dawa ya kuitibu fisadi hiyo. Wadawa au wana dawa wanaweza wakaitibu idha dhahara hadha alfasad wa amma wantashar, fisadi ikidhihiri na ikienea, je, muuminin watakuwa na mawqifu gani? Hadha ma yubayinuhu Allahu ta'ala fi hadhihi al-aya al-karima. Mwenyezi Mungu atabainisha katika aya tukufu hii. Tuwe makini katika kusikiliza. Dhahara al-fasadu fi al-barri wal-bahri bima kasabat aydi an-nas liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. Nafikiri time au iko nafasi ya kuitia Arab kabla baada sisi hatujaingia aya hii kwa Arab wala hatujaingia kwenye tafsiri, tunaeleza nini? Dhahara alfasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydi nnas liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. Inshallah, ilaji dawa ya ufisadi iko ndani ya aya hii. Tuwe makini katika kusikiliza inavyotakiwa mu'min aishi vipi. Na wallahi sasa hivi Sheikh Ramadhani, ufisadi ilivyokuwa imeenea hata ndani ya familia, familia hiyo wanajidai wao hawako katika ufisadi, na inajengwa familia hiyo mbali na ufisadi. Wallahi inaingia ndani ya ufisadi, inaingia ndani ya familia, na tumuombe Allah subhanahu ndani ya familia hii, sio mafamilia wale ambayo ile familia ambayo iliyokuwa viongozi wa familia hiyo wanajitahidi kutaka kuiokoa ile familia na ufisadi, lakini shekhi itaingia ndani ya ufisadi wakati ambao wale watoto hawana nguvu unawaweza, lakini wakijitokeza wale watoto, hata ukawajenga namna gani na ukajitahidi namna gani, lakini ufisadi itapenya na wale wale ambayo uliowazaa wewe mwenyewe ambayo huitaki ufisadi. Imefahamika? Anaweza akatokea mtoto mmoja akaieneza ufisadi, watu maanake ile wajua hanani ile hanani ile ya
Huruma vishetani.
hanani ya umama au hanani ya ndugu na mahusiano na ndugu yangu mie utamili naye, mwanangu utamili naye. Inakuwa vita vikubwa sana ndani ya familia na mfarakano mkubwa sana ndani ya familia, kwa sababu ufisadi ishakaribishwa pale, na mkaribishaji wa ile fisadi aliyokuja nayo watu hawana macho ya kumwangalia wala hana uwezo wa kuzungumza naye. Mama hataweza hana nguvu mama kumzungumza na mtoto wake, atakuja juu. Ndugu hana uwezo wa kuzungumza naye, atakuja juu na atazidi kujenga uhasama mkubwa sana. Mal mafar, nini ya kufanya? Ifsad, dhahara alfasadu fi albarri walbahr, mal mafar, mal ilaj, man najah, madha nafal, madha naqul, tufanye nini? Tuzungumze nini? Tufanyaje? Mtoto wako akishakuzidi nguvu sasa, yeye ana nguvu zaidi, na kila mkenda yeye nguvu yake inazidi, wewe nguvu yako inakuwa chini. Utafanya nini?
Fahamu vizuri eh? Ilaji yumo ndani ya aya hii, maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala iko ndani ya aya hii. Tuwe makini katika kusikiliza aya hii. Dhahara alfasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydi nnas liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. Hii ni ufunguo wa aya hii. Mazungumzo ya leo kwa ufupi sana ni ufunguo, bado mlango hajafungua, lakini tunachokonoa tunatia ufunguo hivi kucho, bado hajafungua. Imefahamika vizuri eh? Tukifungua huu mlango inshallah tutaingia ndani ya aya hii, tutafanya search ndani, tupokuwa kila mahala, ndani ya kabati, chini ya godoro, kwenye meza, madro, kutafuta kitu gani?
Ufumbuzi.
Ufisadi. Ilipeaniaje hapa? Na wadawa gani ya kuondoa?
Kwa sababu shekhe kukosekana istiqlalu kama Uislamu.
Hii hapa tunazungumzia sisi, hatuzungumzii kidola, tunazungumzia
Jamii.
kijamii. Hii ni maradhi makubwa sana, ufisadi. Tufanye njia gani? Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe umri, atupe nafasi, unafahamu, ya kuendelea na aya hii ya kupambana na
Ufisadi.
ufisadi. La si hivyo, yule yule mtoto mmoja anaingia katika familia kwa njia ya ufisadi, anaweza kuvuruga familia mzima yote akaipoteza, na atapata wasaidizi hali ya juu sana, nje na ndani. Kuna mambo nyingine, asrar ya kueneza ufisadi katika dunia ilianzaje? Allahu akbar! Khita, ramani ilichorwa na kila kipembe, haikubakisha mahala, namna ya kueneza ufisadi.
Ufisadi.
Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala usalama, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tuwe na ikhlas ndani ya nyoyo zetu. Tukiamka, tukitamka kitu, iwe unatamka na matamshi yako yale unayotamka iko ndani ya moyo, si unatamka kitu na ndani ya moyo hamna kitu. Alqaul wal amal inatakiwa iende pale pamoja. Illa alladhina amanu wa amilu salihat. Haitoshi iman peke yake,
Alislamu qaulun wa amal.
qaul wa amal. Haitoshi amal peke yake bila iman, na iman haitoshi bila amal. Na hakuna aya hata moja ambaye iliyoeleza kama inatosha iman peke yake bila amal, au amal inatosha peke yake bila iman. Hakuna.
Hakuna aya hata moja, wala hakuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna haya. Lakini sasa hivi watu wanafanya hawafanyi.
Fanya kusali sana.
Kwa hivyo inshallah tufike hapa na tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atusahilishie kila kitu kilichokuwa kigumu. Allahumma allimna ma lam na'lam, fahimna ma lam nafham, innaka antal aziz antal hakim wa anta ala kulli shay'in qadir. Allahumma ihdina bihudaka waj'alna mimman yusari' fi ridwak wa la tawallana waliyan siwak ya rabbal alamin. Allahumma ya Allah ya Allah ya Allah qawi wahdatana waj'al al-mahabbata bainana warzuqna min haythu nahtasib min haythu la nahtasib waj'al aqibatana khayran mimma nahnu fihi. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.